Enda kwanza, tafuta huyo mwanaume. Wacha huyo mwanaume, wacha tupatane. Wacha tupatane. It is not fair.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni yenye pale hatungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu na wale mafans ambao wana ensure na subscribe. Tunafika 100,000 subscribers very soon, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, vile ambavyo nilikuwa nimewaarifu pale mbeleni ni kwamba mimi hutembea na director wangu wa power anajulikana kama Ray People, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Sijui director kama umeonyesha tuko environment ya Jomo Kenyatta International Airport. Ukiniona hapo unajua kwamba PL amekuja kuharibu ndoa ama amekuja kusanitize ama amekuja kutengeneza maneno ama amekuja kulaki mtu pale. Anyway guys, sina maneno mengi kwa leo, niko katika harakati ya kusanitize. Tunangoja mwanadada fulani pale kutoka Saudia Arabia. Amekuwa akipiga gumzo na director wangu, amekuwa akipiga gumzo pia na daktari, so alituarifu kwamba leo ndo anakuja. Sisi tukaona ni vyema tukuje pale kidogo bana, tuone mambo yatakuwaje. Dadake ndo yule pale, ni kama sijui kwa wawili ama ni moja. Anyway, sijui itakuwaje. Niliambiwa ni dadake wakati nilipewa namba, nataka nifike pale pia nimuulize mambo yatakuwaje, alafu kisha baadaye pale tuende tungoje sistake tuone mambo yatakuwaje. Vipi vipi? Unamngoja kwa hali na gamu, sio karibia jamani. So guys, keep on subscribing, keep on subscribing. Mambo vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko poa.
Naona leo uko na furaha gubi gubi, unangoja sistaka afike Kenya.
I'm so happy waiting for my sister.
Amekuwa nje muda upi?
For 4 years.
For 4 years.
Yes.
Unajua pia mimi nakuja kumsanitize hapa nione kama ataachwa ama mambo yatakuwaje, ama yeye ndo ataachana. Chali yake amefika.
Let's hope for the best. Sijamuona bado.
Sijamuona. So guys, hapa sijui kutaenda aje, nasikia chali yake hajafika hapa, lakini sisi tutamngoja tuone mambo yatakuwaje. Meanwhile, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Akifika pale nitaambia director aanze kurecord, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Akitokea pale wewe ndo unamjua vizuri, ukumuona niambie tumkimbilie, tumpe mahaga hapa. Mimi nitashikia Ray kwanza, yeye ndo anajuana vizuri. Director atanipea kamera, wewe unaenda kumhug. Wewe unajua tujuani, sio?
Bro,
Anyway, acha tuone itakuwa aje. Naona watu hapa wako single. Ona huyu demu anajirekodi TikTok, ana dance kidogo pale.
Kwanza kwa wenyewe anajificha bro.
Well,
Ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu.
ushamuona? Ako wapi? Ray P, Ray P, unafeel aje bro? Ulikuwa unaniambia timu wakiachana? Wewe? Sistake lakini anaenda kama amejam. Mbona hajai watumia kitu nyumbani bro? Eh? Acha tuone itakuwa aje. Wote wamejam bana. Eh? Wote wako zile za what the fuck is going on? Anyway, check vile wamebondeana. Sisi simame tu kwa umbali tuone reaction yao ni gani, si ndio? Wewe director wewe unajua na haya, si uende muhagi kama ni kumhagi.
Ah, hapana.
Mwambie karibu Kenya.
Buda huyu demu kama kuja na vitu mingi hapa manze.
Eh? Kuja na bagi mbili ni kama penye alikuwa best.
Kama bana. Alikuwa best lakini anakaa bana mbochi ama naona nini?
Eh?
Mm.
Hiyo wako best hiyo. Mambo fresh pale.
Mimi najua ndio siku yangu ya kwanza kukujia msee airport.
Hmm?
Lakini si ati nimemkujia, si ati nimemkujia.
Ujafika airport. Umesema kukujia msee airport. Eh, ndio wanaambiwa.
Eh, enda bana. Mm. Unaambiwa nini na jamaa?
Eh, sijui wanaambiwa nini. Nye. Ya mtu akitoka airport, akitoka majuu akifika airport.
Eh, mwanangu, wewe anatoa bana.
Ile bag yake itaanguka na iko na hela. Ya shinda pili. Hmm? Acha nikaribie nisikie ni aje.
Unaona kunakaa vizuri.
Hey. Sasa.
Smart.
Uko fit? Wewe pia.
Poa sana.
Imekaa different sana.
Ah.
Eh, unakaa kusnobu watu.
Sijakuona hivyo, sijakuona hivyo.
Mm.
Sijakusnob ni vile sijakuona.
Hujaniona.
Eh, sijakuona hivyo.
Uko poa lakini pole kwa safari.
Niko poa. Asante.
Kufika umefika.
Nimefika.
Mhm.
Choka choka tu.
Tumekungoja hapa for long.
Poleni.
Eh? Oh, mwenye mnaongeanga naye sana sana ndo yule pale.
Poleni huko kwa hewa. Ah.
Yule ndo director. Yeye anaonekana aje the same ama things on the ground are so different?
Hey, Kila kitu imebadilika.
Imebadilika. Leo tumeamua tukuweke live on camera.
Inakaa ni kama mmebadilisha personality.
Sijui kama uko comfortable na kamera ama tunaweza kuwa tumekukosea kidogo.
Okay. Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Okay.
Sasi.
Huyo huyo anabembeleza pesa.
Niko sawa kabisa.
Unajua sasa anajua uko na pesa.
Hakuna pesa.
Na mnafanana. Nani mkubwa sasa?
Mi ndo mkubwa.
Umeamua aje sasa? Hebu niambie unataka tufanye aje leo? Juu unaona hata ni sister yako peke yake amekuja kukulaki hapo airport. Hauna kamtu kako?
Niko na yeye, niko na mtu.
Anaitwa aje?
Arike.
RK. Na umetake long kusema hilo jina, kwani kuna jambo mbaya hapo hatujui itakuwaje?
It has been long.
Tutajua baadaye, tutajua tu, lakini mtu niko na yeye. Acha tuseme niko na yeye sababu sitasema sina. Niko na yeye.
Siku ya leo ulikuwa umepanga tufanye aje sasa?
Lakini
Unajua mimi niliambiwa na director kama ulimpigia simu ukamwambia like tukuje airport. Tufanye nini? Tuchukue dem fulani kutoka Saudia Arabia. So sijui mlikuwa mmepanga aje. Juu unaona, unajua mimi kazi yangu mostly ni kusanitize. Na naona hapo uko solo. Labda uniambie itakuwa aje?
Kwanza kuna simu nafaa nipige kwanza. Kuna mtu nafaa ni communicate na yeye hapa. Kuna mtu alikuwa amekuja na sister yangu. Nadhani huo ndo mwenye nita communicate na yeye kwanza.
Huyo mtu namjua, kama ni daktari namjua na nimemuona.
Basi kama unamjua uko na mambo yote. So unaona huyo ndo nitapigia simu kwanza nipange mambo yangu.
Yule amekaa pale, si tumpigie simu.
Ako pale. Sawa, kama ako pale basi yeye tu ndo nitaongea naye kwanza, ndo nipange mambo yangu. Unajua
Hiyo mambo mnaenda kuongea unataka ionekane kwa kamera ama itolewe kidogo pale, unajua hatujui itakuwaje.
hatuwezi weka yote, unajua.
So tutoe ingine.
Tuweke ingine kwanza chini ya maji.
Sawa, nawafikia pale, acha niongee na mafans.
Ni sawa.
So ladies and gentlemen, vile ambavyo umesikia mambo yako hivyo. Mimi hakuna kitu naenda kutoa. Kila kitu naenda kuongea itakuwa kwa kamera, ladies and gentlemen. Hakuna kitu naenda commit in any place. So mimi nitaiweka pale moja kwa moja tusikie unaenda kupiga gumzo ipi na daktari. Ray, wewe daktari ni kama amekutafutia bibi.
Ah, wewe.
Ati nini?
Ah, bro, kwenda sana basi.
Hajakutafutia bibi.
Ah.
Acha tusikie huko wanasema nini. Ode amekuliwa do kwani? Mbona aliita daktari ama alimsaidia kazi fulani?
Unajua hizo ni stori zao na daktari tu zile. Sasa zile zenye daktari anafanya kiee. Unajua hata mtu akiniomba namba mimi nitampea tu namba, lakini kazi yenye anaenda kufanya mimi sijui ni gani. So unapata vitu mingi sana.
Lakini Odem ni kama life yake haijakuwa mbaya sana, si ndio?
Ah, amenoa.
Jana wengine wanakuja kama wameisha, kama yule Mkalenjin alikuwa pale Saudia Arabia.
Amenoa. Kuna story fulani hapo alinipigia simu akaniambia, sijui kama ni ya ukweli ama ni aje.
Ilikuwa gani bro?
Ananiambia story fulani hapo hivyo, sijui mtu yake, sijui nini, but unajua mimi before nimtumie namba nilimuuliza maswali kidogo tu pale hivyo kumjulia, si unaelewa, lazima nijue nini shida, maybe ni mtu anaweza kuwa ni joke tu anataka ku make joke na mimi maybe, unaona. So like mimi nipigia simu nikaanza kuongea naye kidogo, kumjulia yale kidogo, nijue inakuaje. Ndio at least nijue ukweli gani, lakini story alikuwa ananiambia pale hivyo manzee, ai bro, si ati ni dem, hata ukiona akiwa amenona hivi si ati amekuwa akipitia hali rahisi.
All right. Isikuwe amekuliwa do. Ndo maana atafute daktari. Tena tuanze mambo na ushetani bro.
Ah, si shetani, unajua sasa kama unajua si wabaya. Ni wale watu wanakula pesa ama ni wale watu wanafanya vibaya, unaelewa? So like hatuwezi elewa.
Daktari amebonda. Amechoka. Anaonekana hebu zoom daktari.
Choka manzee, amechoka kabisa, amechoka kabisa.
Kama amekasirika. Acha nifike tuchukue kila kitu. Unajua huyu dem hataki tu.
Na nimesikia akisema
Acha tusikie ni aje.
Wah, vizuri. Na huyu mtu kwanza dakika tu moja, moja tu. Sawa, moja tu.
Kwani mwezi ongea tukiwa?
Kidogo tu, nipe dakika moja tu. Daktari. Habari yako? Mnaendelea salama eh?
Tuko poa? Habari ya kusafiri?
Mzuri sana.
Eh.
Kuchoka choka tu.
Sasa tuongea na wewe simu. Mimi ndio sasa tumepatana tukiwa umepata.
Mi ni si mara ya kwanza umenifanyia kazi, lakini hata kama hatukuwa tumepatana in person, umenifanyia kazi na kazi yako ya kwanza ilinifurahisha sana. Kuna kakazi nilikuwa nimekupea, lakini nitakuambia baadaye. Kuna kakazi nilikupea na ukafanya hiyo kazi ikakuwa mzuri sana na ilinipendeza by the way.
Sasa na uliridhika kabisa?
Kabisa niko sawa, ndio maana nataka sasa nikupee zawadi, lakini kabla nikupatie hiyo zawadi yako, Nataka unifanyie kazi nyingine. Zawadi yako ndakupatia, lakini nataka kazi nyingine. Kuna kazi nataka unifanyie ya maana sana.
Nitakufanyia kazi na mimi niko ready kufanya kazi.
Bora isijulikana.
Si mimi sio moa na mimi kazi yangu si unajua yeye nimewahi fanyia kazi yeye.
Kweli.
Sio ile kazi yangu mimi naenda kufanya naenda kutangasikika. Ni mimi nilifanya ama ilifanyika hivi. Ni kazi yangu naifanya ya kustaarab.
Ah.
Yeah.
Sasa kuna huyu mwanaume wangu. Na huyu mwanaume nikitoka hapa nilikuwa kwa ndoa na yeye. Alikuwa amenioa.
Hiyo story ni interesting, hata nikaribia nisikie.
Alikuwa amenioa. Na tulikuwa na watoto. Lakini mimi sababu ya hali ya maisha unaona nikaamua niende Saudia Arabia. Unaona saa hata ndo nimerudi saa hizi, lakini nimekaa miaka 4 huko. Na nimekuwa nikimtumia pesa yangu yote, hata sijarudi na kitu ya maana, nimemtumia pesa yangu yote.
4 years in Saudi Arabia.
Nimekaa miaka 4, nimekaa miaka 4.
Umekuwa ukimtumia jamaa do.
Nimekuwa nikimtumia pesa juu nimeregister na yeye kama next of kin wangu.
Oh, yeah.
Nimekuwa nikimtumia pesa yangu yote kwa sababu ya watoto. Lakini venye naona kuna hii show niliona, hii show yenyu hii. Hata sikumbuki jina yake. Hiyo niliwaona.
Yeah, inaitwa Brighton Thee PL.
Nikaona mwanaume wangu Arke mkimsanitize. Na alikuwa na mwanamke mwingine. Kwa hivyo nikajua huyu mwanamke ananicheat. Unaona daktari, mtu ananicheat. Ako na mwanamke mwingine na mimi pesa yangu natuma yote.
Mbona hutaki kuongea story sister yako akiwa? Hebu ongea hapo sikie sister yako vile anaongea.
Na nikuulize.
Amesota, ametoka Saudi kama amesota. For 4 years umetumia mwanaume do.
Nimekuwa nikituma pesa yote. Hata sijaambia familia yangu. Oh, najua nakuanga nikisave tu pesa. Na save pesa. Unaona? Na save pesa yangu nikuje nayo hapa hivi nijisaidie. Hivyo ndo wanafikiria. Hata madhe anafikiria nampeleka pahali hata nimbaie kashamba.
Eh.
Na nikuulize. Umeona huyu mwanamume mko na yeye na mtoto.
Tuko na watoto wawili.
Ni watoto wake lili ama ni watoto umekuja na wao?
Ni wake.
Eh.
Tumezaa na yeye.
Na hao watoto sasa nani analinda?
Nilimwacha kwa mikono, watoto niliacha kwa mikono yake.
Ya baba yake.
Eh.
Oh.
Alisema badala ya wapeleke ushago akachokeshe wazazi, abaki nao. Sasa si ni baba yao?
So Arike ni bwanako, si boyfriend?
Ni bwanangu. Hapana.
Umeoana?
Eh.
Na wakati ulikuwa umeangalia hii show ukaona ana cheat
Nikamwona na mwanamke mwingine.
na anacheat huyu mwanamke mwingine. Sasa the queen ni nani alikuanga the queen?
Eh, na
Ni wewe?
mimi. Mimi ndo nilikuwa the queen.
Oh, wewe ndo the queen.
Eh, mimi ndo the queen.
Eh, Ray, kumbe ndo the queen.
Hey,
Na yule mwingine the princess.
finally.
Yaani anaitwa hadi jina, ako na jina princess.
Wow. Hapana, hiyo ni joke. The only thing I saw kwa simu yake ni the queen.
Queen
The queen, the queen.
na princess.
Ah, princess haikuanga. So umeitia daktari nini?
Sasa daktari, mi nataka unisaidie tu na kazi kidogo. Ni kidogo, si kazi kubwa.
Kazi gani sasa, kama gani?
Nataka huu mwanaume na huu mwanamke uwafunganishe. Uwafunganishe penye watakuwa wako pamoja kwa ile mambo ya kitanda, washikanishe, wafunganishe.
So umesema wakati wataenda tu na mpira ni
Wafunganishe, yani wakienda tu hivi, wakienda tu hivi wakati wanaanza mechi.
Ray. Ah, kuja kuja, hii story ni yako bana. Hii story ni noma.
So
Yes.
na utashikilia hii hiyo kitu. So ukieleza utakuwa unaangalia hiyo kitu. Nielezee shida zako, nitakuwa nakutatulia na nguvu zangu moja za mababu, ndio ikuwe kazi yangu rahisi kwenda kukusaidia. So endelea.
Oh. Kwa hivyo uko na uhakika watafungana, nikiongelesha kenye nataka itakuwa hivyo.
Ukizaongea hapa ukiwa umeangalia umeface hii kitu na utakuwa umeinua hivi.
Oh, niinue hivi.
Ukiangalia hii kitu nikienda nikiweka kwa mababu, kila kitu yako vile ulikuwa nataka itaenda ikuwe hivi.
Oh.
Huh?
Ah. Ni sawa, ni sawa.
So like wewe unamaanisha unataka kuroga mwanaume wako ama?
Sio kama kumroga, acha kusema kuroga. Sirogi, mi sirogi. Mi natafuta tu haki yangu, unaona?
So like mmekuwa mkicommunicate naye, unajua unajua?
Eh? Imagine tunaongeanga. Tunaongeanga kila time Na huyu mwanaume ananiambia venye ako tu sawa, lakini watoto wanioneshangi, anasemanga ati watoto walipeleka ushago. Mimi sijaielewa anapeleka ushago aje, na nikamuuliza mbona angepeleka kwetu, akasema ati in-laws watambeba vibaya. Unaona? Nikamwambia pelekee huyu sister yangu hata anilelee. Alikataa, asema walipeleka kwa mama yake. Na sasa juu ni bwana wangu, unaona singekataa. Unaona? Sasa na sasa mimi nikatuma pesa kama mzazi mzuri, sababu watoto ndo walifanya niende huko nje juu ya hali ya hapa kwetu Kenya.
Naelewa, naelewa ni kitu inauma kabisa.
Unaona sasa? Sasa mimi hiyo kitu inaniuma. Inaniuma ati mwanaume wangu, mimi mwanaume wangu,
Usilie, usilie aki, usilie, usilie please. Usilie.
mwanaume wangu, eh?
Usilie tafadhali.
Fanya hivi. Mama, niko hapa na niko hapa kukusaidia. Na sijai kusaidia kazi moja.
Usilie please.
Already
Kumbuka.
nimesha kusaidia kazi nyingine na ikaenda success.
Usilie sister yako please.
Na hii ni kazi naenda kufanyia na watapatana, wamekuwa wameshikana. Mi mwenyewe ndio nitakuja kuwatanisha. Wewe ukienda kuangalia, nipigie gharama yote watagharamia.
Sawa.
Na mimi ndio naenda kuwatanisha.
Usilie please.
Sawa, sawa.
Usilie.
So
Nikinieleweka mimi hata mwenyewe niliambia Brighton kile.
weka hii kitu tutaje vile unataka, mimi nitaenda kukusukia mambo yako.
Ni sawa. Sawa daktari, asante.
Haya, weka.
Asante sana. Asante. Asante sana daktari.
So
Asante.
So daktari, uko sure itafanya kazi?
Mimi sijaipatiza na sijaifanya kazi yenye siko 100%. Nafanyanga kazi niko 100%. So ndio mama, nimekwambia kazi yako itakuwa sawa. Mimi mambo yako nitakushughulikia. Ukifanya kazi yangu, mimi nafanya kazi nikiwa 100%. Kazi nafanya ni kazi yenye naenda kufanya nini? Kutimia. So vile umeniambia, mimi nitakuhakikishia kazi yako. Baada ya wiki moja nitakuwa nimekumalizia kazi yako.
Aki isifeli daktari, isifeli.
Si?
Isifeli.
So iwezi fail. So ile kazi nyingine nilisha kumalizia. Ili fail.
Hapana, iko sawa.
Si ilienda through. So mbona hii ni kufail?
Ni sawa daktari, sawa.
Siwezi kufeli.
Acha nikuamini, sawa.
Kazi yako nitakufanyia na nimekupatia baada ya wiki moja.
Ni sawa. Aya.
So hii kazi yako itakuwa imekamilika.
Asante. Aya.
Na kama uko na shida nyingine unaweza niambia, nitaenda nikushughulikia.
Ni sawa, asante.
Na shida ingine ama hizo mtaongea baadaye, unajua mmekuwa mkiongea na yeye, so like kama kuna zingine utuambie. Alafu unajua mimi sijasahau bado ulikuwa umemwambia unamletea zawadi bana. Mimi kwanza hata mimi uliniambia kuna kitu unaniletea, jamani, nimefika hapa umeanza kulia uje eh?
Tuachane na hiyo story kwanza, hata tuache kwanza, wacha kwanza ni heal. Unaona, acha ni heal kwanza juu.
Naelewa, naelewa kabisa.
It's so painful. Unajua umetumia mtu pesa yako yote, unaona? Eh? It's very very painful.
Na nikuulize, na huyu sijamjua.
Eh? Mm?
Nani kwako?
Huyu sister yangu, huyu sister yangu ni huyu ndo mdogo wangu.
Huyu sister yako? Ndio mkubwa ama ndio mdogo?
Eh?
Na mdogo wako.
Unaona? Mm? It's so very painful. Eh? Very painful. Unaacha mtu unamtumia pesa yako yote, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, pesa yako unatuma yote. Eh? Unatumia mtu pesa yako yote, yote.
Sijali madam. Kama hiyo pesa, nakuhakikishia kama hiyo pesa ametumia, pesa atarudisha, na kama utakubali mrudiane na yeye, hiyo pesa atarudisha, na hao watu watakutana wasikane, na kama mnataka kuendelea na mapenzi yenu, na mfanye na hiyo pesa kitu yenye ya maana.
Hmm? Sawa. Sawa.
So usiwali, na mimi kazi yako nitakutimizia.
Ni sawa daktari, sawa. Acha kwanza niende nifike nyumbani hata nipumzike.
Wewe fika salama, mi acha niende nishughulikie hiyo mambo, wewe nipatie after one week.
Mm. Ni sawa.
Eh.
Haya.
Si ndio nashangaa bro, mimi hata mimi mwenyewe niliambiwa nilipromisiwa zawadi bana.
Tuache hiyo story, tuache hiyo maneno, tuache hiyo maneno, tuache hiyo maneno kwanza. Saizi I'm so heartbroken. Eh?
Hey.
I'm so very heartbroken.
So ni endeni salama, mi acha niende, nitakushughulikia hiyo kazi yako.
Mm. Sawa sawa daktari.
Ah, paki salama.
Haya.
Sasa tumeshukuru.
Asante.
So umesema aje?
Twende kwanza, tafuta huyo mwanaume. Wacha huyo mwanaume, wacha tupatane. Wacha tupatane. It is not fair. Hmm?
Mimi nilikuwa na expect tukikuja hapa tutampata hapa mkiwa wote manze.
Imagine.
Sasa Brighton hiyo ndio kitu alikuwa amengoja kabisa. Hiyo ndio kitu nilikuwa najua umengoja bana, nakuja kuwapata akiwa wote napata akiwa na sister yake manze like leo imekuwa hatari kabisa. Daktari ameenda kabisa, lakini yeye naye kazi yake bro naiaminia. Kama umesema ashai kusaidia kitu ukiwa huko.
Ashanisaidia by the way, ukweli ashainisaidia, eh? Ashainisaidia, ashainifanyia kazi nzuri.
So si mara ya kwanza kukutana na yeye hadi ama mmekuwa mkicommunicate?
Kukutana tumekutana mara ya kwanza, lakini Ile kazi alinifanyia ilikuwa mzuri sana ile wakati mwingine.
Unajua naye huwezi tafuta mtu kama ashai kufail.
Hatujaipatana in person lakini leo tumepatana na nimemtafuta tena sababu alinifanyia kazi nzuri.
So hii kitu umeachiwa ukaweka hapa ndani, umeambiwa kuna kitu unaenda kuiongelesha ukiwa sijaelewa, sijui kama Brighton umeona kitu fulani amewekewa hapa.
Acha tuende tuangalie hii, lakini naamini huyo daktari wangu, namuaminia ni mzuri.
So niulize like sasa hiyo unaenda kwa bwana kama unaenda kwenu kwanza?
Natafuta huyo bwana kwanza.
We, so Brighton bado tuko na kazi.
Lazima kwanza nitamtafuta.
Lazima.
Kabla nifike kwa nyumba lazima nimtafute kwanza. Kwa sababu sitaenda kwa nyumba naenda kuambia madhe nini surely? Nitaambia madhe nini? Mamangu
Ndio maana sister yako ako na furaha. Wewe ushaambia sister yako kitu kama hiyo?
Siwezi mwambia, nitaambia familia aje?
Ndio maana sister yako akikuja bana kulaki ana furaha kabisa ile kuchangamuka na jamii.
Nitamwambia aje?
Sasa brother yangu atokee huko, najua ako na madu. Hadi kama sijui kusurprise mtu mimi nitatoka mbio.
Imagine, na mimi sina chochote. Sina chochote. Sasa hata imekuwa ka breaking news. Imagine sasa nitaambia madhe aje na ako hadi na sukari. Nitaambia madhe aje?
We, pole, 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 pole.
Mamangu hata nitamface aje? Hata kwanza nitafutane na huo mwanaume. Hata nitafute huo mwanaume.
Brighton, mimi sina kitu ya kuongea hapa kabisa. Sina kitu ya kuongea hapa kabisa manze.
We, itabidi tumeenda bro. Mi hata sionekani kwa kamera tena.
Mimi nasikia ni kama pia mimi nimepigwa heartbreak je hiyo story manze. Sikia vibaya sana manze. Hii kitu by the way nilikwambia alikuwa amenielezanga nini shida yake kwa simu. Si ati nini, lakini alikuwa ameniambia ka surprise, lakini sasa je hiyo story manze.
Acha tu kama iko hapa naona nitasurprise, don't worry.
Itabidi tu manze, sijui. So guys manze, sijui nitasema aje. Mi nitaambia tu kitu moja manze. Like sijui yani unajua wewe kama ni mwanaume manze, usifanye hivi. Yani mi naelewa hiyo story vile anapitia huko manze. Alafu uko hapo hivyo manze, wewe ni kukula tu do yao. Kula tu pesa yao, mwanamke dem mwingine analia hapa kama mtoto bana. So like saa hii ni kama ni kazi tunapewa tena ya kwanza kuzunguka kutafuta huyo mwanaume. Sijui kama anakumbuka nyumba, hebu nifuate nyuma nimuulize kama anakumbuka mahali alikuwa anakaa ama like, lakini saa kuna stress kabisa. Saa yako na stress, hataki kuongea, like yani sielewi. Yani wamekaa so confused ni ile hata sijui guys. Hii kitu ni tricky lakini lazima tuzunguke kabisa, lazima acha tuwafuate nyuma manzee, naona ndio hao wanaenda. At least manzee tuzunguke tuongee nao. Unajua saa yako na hasira. Sijui ni mara ya kwanza kuja airport, sijui ni nini like. Acha tuwafikie Brighton. Manzee chukua nini, acha mimi record ni wa record nyuma bana,